Kwa jina naitwa Bakari Ali Mketo, mkurugenzi wa utawala na fedha BRELA. BRELA kama tunavyojua ni wakala ya usajili na urasimishaji wa biashara na leseni ambayo ipo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo tupo katika sensitization za mikoa ya kaskazini kwa sasa. Tumeanza na Tanga na sasa tupo Kilimanjaro kabla ya Manyara na Arusha kwa kanda ya kaskazini. Lakini tunachotoa hasa hasa mbali na elimu ni umuhimu wa usajili wa urasimishaji wa biashara kwa biashara za wadau wetu. Umuhimu wake ni mwingi mno ukilinganisha na hasara zake, kwa sababu urasimishaji ndio kitambulisho cha mfanyabiashara. Ni kama vile birth certificate ya biashara au birth certificate kwa mtu binafsi. Kwa hiyo birth certificate kwa mfano kama sasa hivi tunajua hakuna mtu anayeweza kufanya chochote bila birth certificate. Kwa hiyo BRELA ni mlango wa kwanza wa kuingilia katika kurasimisha biashara zetu. Kwa hiyo kwanza ni identity, kuipa kitambulisho biashara yako, lakini vile vile kufanya biashara yako iweze kuzikabili taasisi zingine za kifedha, kwa mfano mabenki kwa mikopo na kadhalika. Ili uingie huko kwa taswira ya kibiashara lazima uwe umerasimishwa kibiashara, either uwe ni kampuni au uwe jina la biashara au alama ya biashara au leseni ya biashara au gunduzi yako. Ni lazima kwanza uanzie kwetu kabla ya kuendekea katika taasisi za kifedha. Lakini vile vile katika ushindani wa kitenda, kwa mfano labda imetangazwa tenda, kwa sababu mfumo wetu wa manunuzi wa kiserikali ni mfumo wa tenda mostly. Kwa hiyo ili uingie uwe na sifa ya ushindani katika tenda, lazima uwe na urasimishaji wa biashara husika au wa kampuni husika. Pia katika ushindani wa kitaifa na wa kimataifa, sasa hivi tunataka tujipambanue zaidi kimataifa na tunataka tupige hatua kutoka uchumi wa hali ya chini na kwenda kwenye uchumi wa hali ya kati. Hatuwezi kufanya hivyo kama biashara zetu hazijarasimisha. Lakini vile vile kutengeneza commitment kwamba tunataka tuingie kibiashara na mtu fulani ili atujue na awe na uaminifu na atuamini katika kutupa jukumu analotaka kutupa. Lazima kwanza biashara yetu iwe rasmi ili hata inapotokea aina yoyote ya kutokuelewana anajua anaipata wapi, na mtu wa kwanza anayeulizwa kuhusu kampuni au jina la biashara basi ni msajili wa biashara au leseni. Ni hizo faida zake hasa.
Labda kuna gharama zozote ambazo mfanyabiashara anatoa
Asante. Kila sajili ina gharama zake, inategemea na aina ya usajili unaotaka kufanya. Kwa hiyo kwa upande wa makampuni gharama zina range kutoka mtaji wa chini kabisa ambapo gharama za usajili ni kuanzia 175,000 mpaka kwenda 512,200. Hicho ni kwa kiwango cha juu kabisa cha mtaji wa kampuni. Kwa hiyo usajili kwa njia ya makampuni basi unategemeana sana na kiwango cha mtaji kilichopo kwenye memorandum ya kampuni husika. Lakini kwa upande wa jina la biashara yenyewe ni constant, iwe ni ya mtu mmoja ambaye ni sole trader au ya partnership ambayo ni ya kikundi, yenyewe ni shilingi 20,000 tu. Kwa upande wa gunduzi sisi ndio tuna usajili kwa gharama za chini kabisa, gunduzi kwa shilingi 22,000 kidunia nasema. Lakini kwa upande wa alama za biashara yenyewe inalipwa 125,000 ambayo inalipwa kwa hatua mbili tofauti. Kwa upande wa leseni za biashara inategemea na aina ya biashara unayotaka kuifanya. Nawaambia tu kwamba kwa spidi ya nchi yetu ambapo tunataka tutoke katika hatua moja kwenda hatua nyingine, kwanza katika hatua binafsi ya kimaendeleo na mafanikio na hatua ya nchi na hatua ya kimataifa, ni urasimishaji haukwepeki, urasimishaji ni lazima, na vile vile kulinda vitambulisho vya biashara yetu, urasimishaji haukwepeshi. Kwa hiyo shime wananchi au wadau wetu waipe kipaumbele swala zima la urasimishaji kabla ya kufanya chochote na kabla ya kubrand biashara zao kwa kiwango kikubwa ambacho baadaye wanapata hasara kwa kubrandi huko, baadaye wanakuwa watu wengine wanakuja kufaidika na kwa wale ambao watawawahi.
Mimi naitwa John Kabugi wa Ideal Healthcare. Ideal Healthcare tunafundisha kilimo cha mmea wa stevia ambao ni mmea wa sukari mbadala ambao Tumeanzisha hapa mkoa wa Kilimanjaro, na niseme nimeshukuru sana wenzetu wa BRELLA kwa sababu wamekuja kutufundisha ili tuweze kuelewa huo mfumo mpya wa usajili kupitia njia ya mtandao. Wengi tulikuwa tunapata usumbufu sana mpaka uende mpaka Dar es Salaam ili uweze kusajili kampuni, lakini sasa hivi unaweza ukafanya hivyo bila kuenda Dar es Salaam. Unaweza ukafanya hivyo ukiwa hapa hapa Kilimanjaro. Tunasema ni vizuri, na hata kuelewa huu mfumo mpya ilikuwa ni shida kwanza, kwa sababu tumeenda Dar es Salaam na ukarudi bila kusajili, kwa sababu hatukuelewa vizuri. Lakini sasa hivi wamekuja mpaka hapa mkoani, tunasema wamefanya kitu kizuri sana ili tuweze kuelewa tunatakikana kufanya nini. Niseme kusajili biashara ni kitu cha muhimu sana ili uweze kama ni kupata tenda kwenye serikali, kama ni kufungua account benki kwa jina lile la biashara yako, ili hata kama utapata udhamini kutoka nje huwezi ukapata bila jina ambalo limesajiliwa vizuri na ambalo linafahamika kiserikali.
Kwa jina naitwa Veronica Urasa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Israel Animal Feed. Kwenye semina hii imetupa kama wajasiriamali, imetupa kujifahamu kwanza. Imetupa nafasi ya kuelewa umuhimu wa kusajili kampuni au kitu unachokifanya kama mzalishaji. Tusifanye tu kiholela holela. Awali ilikuwa kwamba twashumu kama mimi ni mzalishaji, lakini kinachofanyika unazalisha kitu kinaenda vizuri, lakini mwisho wa siku anatokea mtu ambaye anatumia formula ile ile, na ndio kitu ambacho tunachokutana nacho. Anatumia formula ile ile, unashindwa wapi pa kumshtakia, mnaishia kununiana, lakini kumbe ukisajili unapata nafasi wapi pa kwenda kumshtakia huyo mtu.
Unaambia nini sasa pengine wajasiriamali wengine ambao bado hawajasajili biashara zao?
Mimi kama umejiamini kwamba unazalisha bidhaa nzuri na inakubalika sokoni, mimi namkaribisha tu mjasiriamali popote alipo aje kuisajili aje sajili hicho anachokifanya au asajili hiyo kampuni yake, anakuwa kwenye eneo la usalama zaidi.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.